Bwana, karibu sana kwenye mjadala. Mimi ni Samson Charles. Hii leo tutakuwa tukijadili changamoto za uongozi. Umekuwa ukiona tu viongozi, unamwona kiongozi unakuwa mrahisi kusema kiongozi fulani hivi na hivi na hivi, unamnyoshea vidole, viwe hasi ama viwe chanya. Lakini unajua kiongozi ana nini ya sasa, ana changamoto gani ambazo zinamkumba, anakuongoza, analala halali. Na unachukuliaje uongozi? Ni swali ambalo nimekuuliza kwenye ukurasa wa Facebook wa EATV.tv. Kwa kujadili changamoto za uongozi hapa nipo na Jeremiah Jilili. Jeremiah Jilili ni rais wa serikali ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Daruso, ambaye anamaliza muda wake katika serikali ya wanafunzi hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo Jeremiah pamoja kwa amekuwa vivyo na timu mwaka wa nne masomo yake, amekuwa kiongozi. Atatuambia kwa kwenye uongozi amekuta nini, na hata siku Jeremiah ukija kuwa bonge moja la kiongozi utakuwa ushakomaa.
Ya, ni kweli kabisa.
Uongozi una changamoto.
Ya, ni kweli uongozi una changamoto tena si kidogo, ni changamoto kubwa. Ya, kwa hiyo kama umeamua kuchagua uongozi kama fungu lako lililo jema, unahitaji ujipange.
Ujipange.
Ya, uongozi una changamoto kubwa na changamoto kubwa, na ni mimi niseme tu kitu kikubwa ambacho nimejifunza katika uongozi wangu. Unajua tulikuwa tukisoma Biblia, tunamsoma Mfalme Sulemani. Aliulizwa na Mungu kwamba unataka nikupe nini? Akasema anaomba hekima.
Ndio.
Inawezekana hata Mungu hakutegemea kwa mwanadamu kuomba hekima. Na mimi naamini hata kwa leo hii tukipata fursa hiyo ni wachache sana watakaomba hekima, watu wataomba utajiri, mali na vitu vinavyofanana na hivyo.
Acha tu.
Lakini Sulemani alitambua kwamba uongozi unahitaji hekima, busara na maarifa kwa kiwango kikubwa mno, kwa sababu kwanza unaongoza watu wenye mawazo tofauti tofauti, na sio rahisi mtu kukubalika na watu wote, kwa sababu kwanza ya wewe tu kama mwanadamu kuna mahara utakosea, lakini hata pale ambapo utakuwa sahihi watu watakuwa na mitazamo tofauti na wewe.
Okay. Kwa mfano unakumbuka nini ambacho kilikuia vigumu kiaina za kwa nini nimeingia huko kwenye urais wa serikali ya wanafunzi?
Kusema kweli mimi niseme tu kweli, mimi sijawahi kujutia na kusema mimi nilijiandaa kisaikolojia, kwa sababu nimesoma sasa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, niko mwaka wa 4, kwa kuna marais watatu ambao wamenitangulia.
Okay.
Na mimi kabla sijawa rais wa Daruso nilikuwa naibu spika wa bunge, lakini pia tofauti na hapo mimi nimepita nafasi mbalimbali za kiuongozi. Mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa wa shirikisho la mpira wa miguu wilaya Shinyanga vijijini, mkoa wa Shinyanga.
Oh.
Kwa nawakilisha wilaya Shinyanga vijijini. Kwa tunavyozungumza mambo ya kiuongozi nimepita sehemu nyingi.
Sawa sawa.
Kwa niseme tu kifupi ni kwamba changamoto ni kubwa, kwa sababu kuongoza watu kama nilivyosema unahitaji moyo wa uvumilivu, unahitaji hekima. Ukikosa hayo utashindwa kusalimiana na watu, kwa sababu
Niambie sasa kwa mfano nini ambacho kilikupa moyo wa uvumilivu? Ukasema uongozi hapo unahitaji moyo wa uvumilivu hapa.
unajua ukishakuwa kiongozi ndicho tunachokisema kwamba ni lazima umwombe Mungu akusaidie hekima, kwa sababu mimi nimekuwa tu wakati nikiwa naibu spika na mwananchi wa kawaida, nimeona namna ambavyo viongozi wanapata changamoto. Mtu kwenye mtandao wanakutukana, wanatuma nyaraka, wanatunga vitu ambavyo ni vya uongo, kama tunavyoona tu kwenye siasa za nchi. Yaani mtu leo anaweza akaamka bila kuwa na ushahidi wa kutosha, anaandika bonge la story likikuhusisha wewe ambaye ni kiongozi. Umeona? Kwa mfano tu niseme juzi kati kulikuwa na kijana wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Abdul Nondo. Ambaye alikuwa anasadikika ametekwa. Sawa? Of course niseme sijui kwa sababu liko mahakamani, tusilizungumzie, lakini ninachotaka kuzungumza tu ni kwamba sasa anakufuata mtu inbox anakuambia bring back our Nondo alive. Anakuambia manake mlete Nondo wetu akiwa hai.
Yaani wewe kama rais wa serikali.
Wewe kama rais wa serikali ya wanafunzi. Lakini wakati huo unajua uhalisia kwamba wewe haujahusika kwa namna yoyote, lakini mtu anakuambia wewe ndiye unajua Nondo wetu alipo.
Okay.
Ya, na kuna mwingine anakutukana kwenye mitandao, na unaweza ukafika mahala unafanya jambo ambalo ni jema kabisa, kwa mfano tena kwa maslahi ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini mtu anakuambia badala ushughulikie mikopo unafanya hili. Sasa tunachojiuliza ni kwamba masaa 24 24/7 wewe utakuwa unahangaika na mikopo muda wote.
Unajua ni sasa na nini?
Naam.
Ni sasa na mtu anamwambia kiongozi labda nchi, labda badala sijui tujengee nini pale, unatununulia
Kwa mfano tuseme tu juzi kati Mheshimiwa Rais alikuwa anafanya labda anafanya kufufua shirika la ndege, shirika la ndege. Sasa mtu anakuambia yeye Badala uwekeze huku kwenye afya, wewe unaenda kwenye ndege.
Aha.
Hawezi kujua kwamba maisha ya watu yanategemea. Ndio maana tunazo wizara nyingi zaidi ya 19, nadhani zinaweza ikafika hata 21, 20. Manake maisha ya watu yanategemea haya mambo yote. Kwa hiyo huwezi ukajikita kwenye afya wala elimu peke yake ukasahau swala la miundombinu. Sasa huo ndio uvumilivu tunaozungumza kwamba chochote utakachokifanya hakiwezi kukubalika pasina na watu wote. Sasa kama umeamua kuwa kiongozi, ni lazima ujiandae kisaikolojia kuwa na hekima ya kuya contain haya ili uweze kusonga mbele, lakini tofauti na hapo utapata shida.
Yeah. Jeremia Jilili huyu ambaye ni rais anayemaliza muda wake, anaongoza wanafunzi chuo kikuu cha Dar es Salaam, Daruso pale, nguli mwandishi wa habari Jenerali Ulimwengu aliwahi kusema kwamba viongozi huwa wanapata hekima akishatoka madarakani. Nitakuja kumuuliza naye kuna hekima yote ameipata. Usitoke. Tena nipo na Jeremia Jilili ambaye ni rais wa serikali ya wanafunzi chuo kikuu cha Dar es Salaam anayemaliza muda wake, yuko pale anapiga kozi ya mining engineering. Tunazungumzia changamoto za uongozi. Ukimwona kiongozi unamnyoshea kidole, unajua anayomkuta. Unajua balaa, unajua kilala na waza nini kwa ajili yako. Kwa mfano kuna masuala ambayo ulikuwa unanitajia hapa, umefanyia fanyia pale kidogo, lakini bado anakubeza.
Naam. Naam. Kama tulivyosema kwenye uongozi lazima ujiandae kisaikolojia. Hayo ni mambo ya kawaida na wala haiwezi kubadilika kwamba chochote unachokifanya lazima utakutana na changamoto hizo.
Okay. Kwa mfano kuna jambo gani umewafanyia pale UDSM wanafunzi alafu wakakubeza kika kuuma kweli kweli?
Kwanza mimi niseme kwamba mimi nilitoa ahadi nyingi sana. Lakini moja niliahidi kununua TV kwenye hosteli zile za Mabibo.
Okay.
Lakini mara baada ya kuingia madarakani nimepambana, sasa hivi kule TV tumepeleka. Hatukuwa na hizi hosteli mpya tulizojengewa na Rais Magufuli. Pia hata hapo nimepeleka TV, haikuwa ahadi yangu. Watu wa ICT Kijitonyama pale na tumewapelekea TV, haikuwa ahadi yangu. Lakini pia mambo mengine tuliyoyafanya, kwa mfano kwenye swala hata la tasnia ya michezo, tumefanya mabonanza makubwa, tumefanya bonanza ambayo hayo yote tunapambana kama serikali ya Daruso.
Sawa, na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ubezo ukaja wapi?
Naam. Nachokisema ni kwamba kama nilivyokuambia, wakati hayo yanaendelea, kuna mtu ambaye atakuja atabedha. Wewe unanunua TV badala ushughulikie mikopo. Wakati huo huo tunajua kwamba TV zile ni muhimu sana ili watu waangalie mpira pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo bado tu inakuja ni pale pale.
Okay.
Hata ungeshughulika na mkopo, yupo ambaye atakuja atakwambia badala ulete TV watu tunaenda kuangalia mtaani huko, tunaweka rehani maisha yetu, usalama wetu unakuwa hatarini, wewe hutujali. Ya, lakini hayo yote mimi nachokisema ni kwamba huwa hayaniumi kivile, kwa sababu mimi kisaikolojia nilijiandaa, lakini pia ile nafasi mimi sikuipata kwa bahati mbaya.
Okay, okay.
Ya, ni kwamba nilijiandaa, lakini hata Mungu pia akanisaidia, manake tulikuwa wengi, lakini Mungu akaniamini mimi nikaweza kuishika ile nafasi.
Oh. Sawa sawa.
Naam.
Na kwenye swala uadilifu kidogo, kwa sababu changamoto za uongozi hivi, kwa mfano pale Daruso mnakusanya karibia milioni 150 hivi ambazo mnakabidhiwa. Hivi katika masuala ya upigaji, kuna ka chance hivi mtu anaweza kujipigia usipokuwa makini, yani usipokuwa mwadilifu.
Tuseme unajua mwizi bwana ana tekniki nyingi.
Okay.
Ya, kwa hiyo pamoja na taratibu zetu zilivyo vizuri, lakini mtu anaweza akawa mbadhirifu kupitia hata fedha yake ya bajeti kama ni waziri au rais.
Yeah.
Lakini mimi niseme kwenye serikali yangu kwa kweli tumejitahidi sana kuhakikisha tunakuwa waaminifu na waadilifu kwenye kusimamia fedha na rasilimali za wanadaruso.
Okay.
Ya, na mimi ni kweli hilo nimelisimamia, nadhani hata ungepata mtu kutoka pale angekwambia, kwa sababu kwa kiongozi yoyote ambaye alionyesha dalili za kutokuwa mwaminifu, naam,
Sawa sawa, hiyo si vizuri. Yaani nachosema, yani kuna kaupenyo kakupiga yani.
uwezekano niseme upo kama nilivyokuambia, kwa sababu pale sisi tuna wizara 11.
Okay. I see.
Sasa kwa mfano mimi mtu akiwa ni waziri wa usafiri na miundombinu au waziri wa mikopo, huwa kuna fedha ambazo zinakuwa zinatengwa kwa ajili ya kila wizara kutekeleza majukumu yake kwa maslahi ya watu.
Asante. Kwa hiyo kwa kifupi upigaji upo.
Naam. Unawezekana.
Hebu na kukopi alafu na kupesti, yani na kuchukua kwenye uongozi wa kawaida.
Naam. Mm.
Kwa mfano, okay, Mungu akubariki.
Mm.
Kwa mfano umekuwa rais wa nchi.
Mm. Mm.
Hii experience, hebu ichukue experience afu ipeleke. Mawaziri, marais wote waliopita, akiwemo Rais Magufuli sasa hivi amejaribu kuongea jamani, rais jamani si mchezo.
Mm. Mm. Ni kazi ngumu.
Kwa mfano unaweza ukahandle pressure.
Mimi binafsi naweza, yani without prejudice niseme ninaweza, ya, kwa sababu
Huku kwenye mtandao kuna mtu anakusema huku sijui umenunua hiki.
ninaweza mpaka hapa nilipo na declare kwamba uongozi ni changamoto kubwa.
Kwa sababu utatukanwa, utadharauriwa, utakejeriwa, utadhihakiwa, lakini hayo ukikuwa na hekima na busara unaweza ukatembea. Kwa sababu mimi hata wale walionitukana na kunidharau kwenye mitandao, leo hii nikikutana nao ninawapa mkono. Sawa, kwa sababu mimi naelewa kwamba hawa, naelewa kama kiongozi. Sawa, wakati mwingine ukiwa kiongozi umepewa neema kubwa ya kuwa juu ya watu.
Okay.
Ya, sasa wakati mwingine unajitizama kama baba ya, bila kujali umri wako.
Okay.
Kwa sababu mimi pale naongoza watu ambao wanasoma masters, PhD wako, lakini wanapopata changamoto kimbilio lao ni kwangu.
Sawa sawa. Kwa hiyo Jeremia, tunamalizia kwa kusema, kwa sababu nimekusikia toka mwanzo unazungumza, kikubwa ni hekima na busara.
Naam. Naam. Naam.
Basi ndio dawa za kuwa kiongozi.
Sio pekee.
Kuvaa ngozi ya mamba kama Zitto Kabwe anavyosemaga, amevaa ngozi ya mamba, si ndio?
Naam. Ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
Sawa sawa. Shukrani sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana.
Nimeona umekuja bodyguard wako pale.
Asante sana.
Utamsalimia. Anaitwa nani?
Anaitwa Fatuma Mwando.
Fatuma.
Naam.
Bodyguard wa Jeremia Jilili. Bwana, shukrani sana vile vile kwa kufuatilia mjadala. Mimi ni Samson Charles. Kwa msaada wa Mungu tukutane kesho.